Anasema wa huwa fi siwaki, anasema na mswaki fi thalathati mawadhi'a ashaddu istihbaban. Anasema mswaki katika maeneo matatu inakuwa unakokotezwa zaidi kupigwa. Sawa, ni sunna na mustahabu fi kuli hali, lakini kwenye maeneo matatu sheria imeyatazama zaidi mtu apige mswaki hapa. Sawa, fi thalathati mawadhi'a, watu wanahau, sio fi thalathati mawadhi'i, fi thalathati mawadhi'a. Mawadhi'a ni nini? Sighatu muntaha aljumur la yansarif. Fi thalathati mawadhi'a. Sawa, anasema min ghairiha, katika haya maeneo matatu mswaki unakokoteza zaidi, min ghairiha, kuliko maeneo mengine. Sawa, ahaduha, moja ya hizo sehemu tatu ambazo mswaki unakokoteza zaidi, inda taghayyuri lfami min azmi. Sawa, ni wakati mdomo umebadilika, mdomo umechacha, min azmi. Sawa, min azmi anasema kila huwa sukutun tawil. Neno azmi, moja ya tafsiri zake inasemwa ni kukaa kimya muda mrefu. Mtu akikaa kimya muda mrefu, basi yeye anasisitizwa zaidi apige mswaki. Sawa. Wakila, na inasemekana tafsiri yake nyingine, huwa tarkul akli, ni mtu kuacha kula au kunywa kwa muda mrefu. Sawa. Kwa hiyo ikiwa umeacha kula au kuongea, umekaa kimya kwa muda mrefu au umeacha kula kwa muda mrefu, basi wewe unakokotezwa zaidi kupiga nini? Kupiga mswaki. Sawa. Lakini kaidi inarudi kule kule, sio kwa mtu aliyefunga kwenye madhehebu baada zawali. Sawa, usichanganye mambo hapa. Wa innama qala wa ghairihi liyashmula, anasema mtunzi amesema, sharihi anasema huyu wa ghairihi liyashmula taghayyur alfami bighairi azmin, ili kukusanye kuchacha kwa mdomo bila azmi. Sawa. Amesema sehemu ya kwanza, moja katika maeneo matatu ambayo yanasisitizwa kupiga mswaki ni wakati mdomo umechacha ukabadilika, wa ghairihi. Sawa, si kuchacha, tuna mambo mengine ambayo yatakayokuwa yameubadilisha mdomo. Sasa aliposema wa ghairihi liyashmula taghayyura alfami bighairi azmi, ili kukusanywe kubadilika mdomo, kama utabadilika si kwa kukaa kimya au kwa kuacha kula. Sawa. Kaakilin dhirihin karihin, kama vile mtu aliyekula kitu chenye harufu yenye karaha. Sawa. Min thaumin wa basalin wa ghairihima, kama mtu aliyekula kitunguu saumu au kitunguu maji na vitu vingine vyenye harufu yenye karaha. Kote kunaingia kwenye tafsiri ya azmi. Sawa, ni kubadilika kwa mdomo, mdomo umechacha. Wathani, sehemu ya pili ambayo ni inasisitizwa kupiga mswaki, inda alqiyami, ni wakati ai maana alistiqadh, wakati mtu kazinduka kutoka usingizini. Sawa, na usingizi unajumuisha wa mchana au wa usiku. Sawa. Inda alqiyami, Ai inda istiqadhi, wakati umezinduka kutoka usingizini, roho yako imerudi. Minan naumi, wakati umezinduka kutoka usingizini. Hapa ni sehemu ya pili inayosisitizwa wewe kupiga mswaki. Wathalithu, na sehemu ya tatu, inda alqiyami ila salah, wakati unataka kuswali. Inda alqiyami hapa sio wakati wa kunyanyuka kuswali, sawa? Wakati unataka kuswali, fardhan au naflan, iwe ni swala ya faradhi au swala ya sunna, sawa? Kwa sababu mtu anaweza akaswali amekaa, si amesema fardhu au nafla? Naflu, swala ya sunna unaweza ukaswali umekaa hata kama huumwi, sawa? Lakini aliposema inda alqiyami, sio kwa maana anakusudia kusimama. Amezungumzia ghalibu kwamba swala inaswaliwa umesimama, lakini anakusudia wakati unataka kuswali, sawa? Na hii ndio tumesema kwamba mtu anakuwa na mswaki wake hapa, sawa? Pamekimiwa, umenyanyuka, unataka kuswali, pap pap pap, unarudisha mswaki wako kwenye mfuko wako. Anasema yataakadu aidan fi ghairi thalathati almadhkura. Mshereheshaji anasema, mtunzi wa kitabu amesema maeneo matatu, lakini mshereheshaji anasema unakokotezwa msikiti mswaki vile vile katika zaidi ya maeneo matatu aliyoyataja mtunzi wa kitabu, sawa? Fil mutawalati, hayo utayakuta katika vitabu vilivyokunjua maelezo zaidi, sawa? Kama vile kakiraati alquran, kama vile mtu anapotaka kusoma Qur'an anasisitizwa kwanza apige mswaki, sawa? Wasfirari asnan, na wakati meno yamekuwa njano, mtu anasisitizwa zaidi apige mswaki, sawa? Kwa hiyo ameongeza maeneo mawili hapo, yamekuwa mangapi? Matano, sawa? Na mimi nakuongezea, na wakati unataka tawafu, kwa sababu tawafu bimanzilati swala, tawafu ni kama kuswali. Sasa kama kwenye kuswali ni sunna kuchukua udhu, na kwenye tawafu ni sunna kupiga mswaki, na kwenye tawafu vile vile ni sunna kupiga mswaki, sawa? Anasema yusanu an yanwiya bisiwaki sunna, sawa? Anasuniwa wakati wa kupiga mswaki anuie sunna ya mswaki ili upate thawabu, sawa? Ili upate thawabu za mswaki unuie sunna ya. Lakini kama umeamka tu wewe ukachukua tu dawa ukaweka kwenye meno ukapiga tu mswaki cha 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 cha, haupati thawabu ya sunna ya mswaki. Wewe umejitoharisha tu mdomo, sawa? Kwa hiyo shekhe anasema ili upate thawabu unuie kwamba mimi na nuia sunna ya kupiga mswaki kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwe na nia hiyo, sawa? Wa an yastaka biyaminihi, shehe anasema na apige mswaki kwa mkono wake wa kulia, sawa? Lakini mimi nimeweka ufafanuzi wa awali, sawa, kwamba kama ni isfirar au mdomo umechacha, basi ni vizuri kutumia mkono wa kushoto. Kama mdomo haujachacha, ni sunna tu, unataka kupiga mswaki kwa ajili ya udhu, mdomo haujachacha, unataka kupiga mswaki kwa ajili ya kusoma Qur'ani, sawa, unataka kupiga mswaki kwa ajili ya tawafu, utumie nini? Kulia, kwa sababu hapa utoi nini? Utoi uchafu. Wayabda'u bijanibi al-aymani min famihi, na aanze kupiga mswaki upande wa kulia wa mdomo.
Sawa? Aanze kupiga mswaki upande wa kulia wa mdomo. Sawa? Wa anyumirahu ala sakfi halqihi. Sawa? Na aupitishe huo mswaki kwenye sakafu ya koo lake. Sakafu ya koo, unajua upande wa juu, upande huu wa ndani, upande wa juu, sakafu. Si sakafu tunaita hapa chini. Sakafu wa Arabu ni fahara alaihim saqfu, dali likawaporomokea. Sawa? Kwa hiyo apitishe mswaki upande wa juu wa koo lake. Sawa? Sisi tumeelewana? Imralan latifan, apitishe kwa upole, sasa asifanye nguvu. Sawa? Wa ala karasi adrasihi, na mashina ya fizi, yani pale kwenye maoteo ya fizi zake apitishe mswaki. Sawa? Asipige meno tu. Shekhe anasema apige na kwenye koo sehemu ya juu, na apige kwenye vitako vya fizi ambazo pale yanapotea meno, adras. Sawa? Kwenye vitako aha juu ya meno. Sawa? Apige mswaki maeneo hayo yote ili kusafisha koo vizuri, kusafisha kinywa vizuri. Kwa hiyo wayabda'u biljanibil ayman min famihi, aanze upande wa kulia wa mdomo wakati anapiga mswaki. Sawa? Na sisi wengi tunaanza kushoto kwa sababu ya mwelekeo wa mkono. Sawa? Lakini unataka uanze kulia. Wayumirahu ala sakfi halqihi imralan latifa, na apitishe huo ulimi sehemu ya juu ya koo lake, lakini apitishe kwa utaratibu. Sawa? Wa ala karasi adrasihi, na apitishe kwenye vitako vya meno ya dars, apitishe mswaki pale juu. Hii itafanya mtu afanye usafi kwa uzuri zaidi, na atasikia koo limefunguka kwa sababu umetoa takataka zilizokuwa zimekwama kwenye koo. Kwa hiyo utasikia kinywa chako kimekaa vizuri kabisa. Na mtu akiwa mvivu wa kupiga mswaki, yani sisi ni wavivu wa kupiga mswaki, lakini alhasil mtu anatakiwa apige mswaki kwa uchache mara mbili, asubuhi na usiku wakati anataka kulala. Angalau mtu asipige mswaki chini ya mara mbili, asubuhi wakati umeamka na usiku wakati umemaliza kula unataka kwenda kulala. Sawa? Unapiga mswaki, unanuia sunna kama alivyosema Ramli. Sawa? Kisha unaosha viganja vyako viwili vya mikono, kisha unachukua udhu unakwenda kulala. Sisi tunaambia tulale na udhu. Sasa kabla hujauchukua huo udhu, piga kwanza mswaki. Kupiga mswaki kama alivyosema Mtume, kwanza kunatoharisha mdomo na bakteria na harufu mbaya. Vyakula tunavyokula tukalala vikabaki kwenye meno vinatusababishia bakteria wengi mdomoni. Kwa hiyo utaona leo hasa vyakula vya sukari, watu wengi wanalalamika matatizo ya meno, lakini ni kwa sababu hatufatishi usafi wa dini yetu. Sio usafi wa watu wa afya, usafi wa dini yetu. Yustahabu siwaku fi kuli hali. Unaona dini yetu, mswaki unatakiwa upigwe kwa hali zote.
Kila wakati mtu anatakiwa apige mswaki, si tumeelewana? Lakini kwa uchache mtu apige mswaki asubuhi na usiku wakati anataka kwenda kulala, kwa sababu kupiga mswaki kunamridhisha Mola wako. Wewe unaonaje umelala Mola wako karidhika nawe kwa sababu ya mswaki tu? Si tumeelewana? Kwa sababu ya mswaki tu unalala umepiga mswaki, Mwenyezi Mungu anakuridhia. Akikuridhia Mwenyezi Mungu alafu akaichukua roho usiku ule na wewe umeridhiwa na Mwenyezi Mungu, mafikio yako wapi? Janna, kwa sababu ya mswaki. Sawa? Lakini tupate faida nyingine, ni kuumiza meno. Ni kuumiza meno. Mtu akipiga mswaki wakati amekula kitu cha ugwadu, yaani umekula kitu cha ugwadu, ukwaju, malimao, vitu vya ugwadu ugwadu, yaani usile kitu cha ugwadu alafu ukaenda ukapiga mswaki hapo hapo, unaumiza meno. Sawa? Au umekunywa kitu moto, umemaliza tu umeenda kupiga mswaki, stand kwanza, tulia. Sawa? Kwanza tulia, alafu baadaye kapige mswaki. Au umekula kitu baridi, wakati huo huo ukaenda kupiga mswaki. Hizi hali tatu zinaumiza meno. Wewe utaona kwamba mbona mimi nikila piga mswaki lakini mbona napata matatizo? Kuna vitu ukitumia wakati huo huo usiende kupiga mswaki wakati huo huo, unadhuru meno, unadhuru afya ya meno na kinywa. Tumeelewana jamani? Hizi ni tahadhari za kiafya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.